Yule jamaa Wiliete, klabu dhaifu.
Wewe Wile. Wilete.
Wiliete, klabu ambayo ndio inakuwa, naweza nikasema hivyo, klabu ambayo haikuonyesha upinzani wa namna yoyote ndani ya dakika 90.
Ndio. Ina miaka 7 toka ianze mpira.
Unapata clear chance 10, unafunga goli moja. How comes unakuja kucheza na Esperance da Tunis? Namna anavyopiga timu nyuma iko, namna anavyotengeneza nafasi.
Pasi.
Fikirisha akili yako, mbele una mshambuliaji kama Jonathan Sowah.
Ndio.
Watu wanaweza wakakrashi kwa sababu Sowah yuko Simba Sports Club.
Ndio.
Watu wanaweza wakakrashi kwa sababu Sowah wanaamini ni mtovu wa nidhamu. Lakini Sowah ndani ya 18 ni habari nyingine kabisa kwenye dimba. Leo angalia wale jamaa wanavyocheza block game, lakini angalia wanavyohama katikati ya uwanja, kuna mianya mingi. Nikajiuliza hii timu inavyotoa mianya kama inakuja kucheza na timu yenye ushindani wa hali ya juu. Nikimtolea mfano Esperance da Tunis, timu ngumu sana hiyo.
Ndio.
Achana na wale mabingwa wa Afrika mara 10.
Al Ahly.
Achana nao hao. Achana na zile timu za Kiarabu zile. Zile zinakupiga tachi mpaka golini kwako. Achana nazo zile.
Wydad Casablanca, Belouizdad.
RS Berkane, Belouizdad.
Raja Casablanca. Ni kutoka Angola. Tumeweza kushuhudia mechi ya kibabe zaidi, Young Africans dhidi ya Wiliete kutokea Angola, mchezo ambao umeisha bao 3-0, Yanga akishinda ugenini katika mkondo wa kwanza, kuvuka steji kuelekea mkondo wa pili ili kuweza kufika makundi. Mechi inayofuata ni Benjamin Mkapa tarehe 27, mabao matatu Azizi Andambwile, Edmund John pamoja na Prince Dube. Nipo na mwamba Traore, lakini usisahau kusubscribe. Hii ni Bipo TV. Kama una kitu chochote ambacho unahitaji sisi tuweze kukufanikishia kama matangazo au vipi, kuna namba iko juu hapo, ukitucheki mambo yanaweza yakawa vizuri zaidi. Mambo vipi Traore?
Mambo poa, niambie.
Naona leo mechi ya leo kama ulikuwa unanuna fulani hivi, ulikuwa unatabasamu, muda mwingine unakelekwa.
Ni kweli.
Kwema kabisa.
Kwema? Ni kweli, kwanza nikiri kuna nyakati nilikuwa sina furaha.
Ndio.
Kuna nyakati nilihuzunika.
Ndio.
Kuna nyakati niliona kuna hali haiko sawa kwenye timu. Yote hayo, lakini lazima tuwapongeze wachezaji, technical staff, lakini wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kama klabu kupata ushindi, kama mashabiki kufurahi.
Ndio. Ndio.
Mashabiki sisi kawaida yetu ni kupata tu matokeo chanya. Mashabiki sisi kawaida yetu ni kufurahia mpira mzuri.
Mashabiki.
Leo tumeshinda 3-0, mtaji mkubwa mno kuelekea hatua inayofuata.
Bao 3. Ugenini. Kweli.
Bipo, utakubaliana na mimi.
Bado sijakubali. Ndio tunakusikia.
Bipo, tutakwenda pamoja. Tumecheza na timu dhaifu.
Mmecheza?
Na timu dhaifu sana.
Mmecheza na timu dhaifu. Okay. Kwamba unamaanisha nini? Magoli hayajatosha, mmecheza chini ya kiwango, hamkustahili haya mabao au vipi? Hebu tuambie.
Nikisema tumecheza na timu dhaifu, nazungumzia mpinzani.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri? Namna anavyocheza, namna anavyoposesi, namna anavyoataki, lakini namna anavyotaka kuzuia Young Africans. Bipo, mechi ya leo kama Yanga tungelikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, kama Yanga tungelikuwa bora zaidi,
Ndio. Ndio.
tungeshinda goli 10.
Ungeshinda?
Goli 10.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hujalizika na haya mabao.
Nimefurahi kwa kuwa matumaini makubwa ya kwenda tunafuata tunayo, kwa sababu mechi kama hizi zipo za sampuli mbili.
Ndio.
Unaanza wewe unakuja kumaliza home. Mtaji mkubwa tumepata kwa goli 3. Tunakuja kumalizia nyumbani tukiwa kwenye mashabiki wetu, tukiwa kwenye nchi yetu, lakini tukiwa kwenye uwanja wetu.
Ndio.
Ni rahisi sana kukuambia kwamba tunakwenda hatua inayofuata. Of course this is football. Bado tunaweza tukaamini kwamba wale jamaa wana nafasi.
Ndio.
Lakini ukiwaangalia wale jamaa wanavyocheza, siwaoni kabisa kupata angalau goli moja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sio, umeelewa vizuri? Mechi ya leo Dube ametukosea sana kama mashabiki.
Dube amewakosea?
Dube amenikosea zaidi mimi kama
Shabiki.
mshabiki wa Yanga. Braza, mechi kama hizi hazihitaji pointi 3.
Ndio.
Mechi kama hizi zinahitaji msingi mkubwa wa mabao. Unawezaje mshambuliaji mwenye target ya kariba ya Prince Dube unapata clear chance 10 unafunga goli moja?
Clear sense.
10 unafunga goli moja.
Dube Matatizo yake bado yale yale yanaendelea.
Mimi naweza nikasema viongozi walitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha Prince Dube anakuja kucheza Yanga. Tunawapongeza sana kwa sababu kila mchezaji anatamani kuja kucheza Yanga.
Ndio.
Wachezaji wote unawaona. Of course Yanga ni timu ambayo hivi sasa tunaweza tukasema imeingia kwenye vilabu bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo nikisema kila mchezaji anatamani kuja kucheza Yanga itakuwa niko right.
Ndio.
Umepata nafasi ya kucheza Yanga. Umepata nafasi ya kuja kushiriki mashindano ya CAF Champions League. Si ndio? Umepata nafasi timu yako kuwa mshindani namba 1 kwenye ligi ya Tanzania. Hii ni opportunity. Lazima kama mchezaji uitumie. Sasa unaenda kucheza na Wiliete, wanaitwaje wale jamaa?
Wewe Wiliete.
Wiliete, klabu dhaifu.
Wiliete.
Wiliete, klabu ambayo ndio inakuwa, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Klabu ambayo haikuonyesha upinzani wa namna yoyote ndani ya dakika 90.
Ina miaka 7 toka ianze mpira.
Unapata clear chance 10 unafunga goli moja. How comes unakuja kucheza na Esperance da Tunis? Timu nyuma iko vizuri, katikati iko vizuri, mbele wako vizuri.
Kwa hiyo unasema kwamba Prince Dube hakustahili kuwa ndani ya Yanga msimu huu.
To me naweza nikasema hivyo.
Okay.
To me naweza nikasema hivyo.
Kutokana na aina yake.
Bipo utakubaliana na mimi the way Doumbia anavyocheza, namna anavyopiga pasi, namna anavyotengeneza nafasi. Fikirisha akili yako, mbele una mshambuliaji kama Jonathan Sowah.
Ndio.
Watu wanaweza wakakrashi kwa sababu Sowah yuko Simba Sports Club.
Ndio.
Watu wanaweza wakakrashi kwa sababu Sowah wanaamini ni mtovu wa nidhamu. Lakini Sowah ndani ya 18 ni habari nyingine kabisa kwenye dimba. Sio, unaona vizuri? Ndio maana nikakwambia leo kama tungelikuwa mshambuliaji wetu ni Jonathan Sowah tungeshinda goli 10.
Ungeshinda goli kuu kama mshambuliaji angekuwa Jonathan Sowah.
Yep. Sowah, yep. Kwa zile nafasi ambazo Prince Dube amezipata. Utakubaliana na mimi vizuri. Sababu mimi nafuatilia mpira.
Ndio.
Sitaki kumzungumzia Andy Boyle kwa sababu hatujamuona akiperform ndani ya dakika 90 zenye ushindani. Dube tumemwona last season, Dube tumemwona mechi dhidi ya Simba Sports Club. Si ndio? Pia alikuwa na changamoto ya kukosa magoli. Kwa hiyo kwangu mimi tumeshinda, tumepongeza wachezaji, lakini bado wachezaji wanapaswa kufanya kazi ya ziada. Na hili tunaweza tukamwambia kocha.
Ndio.
Binafsi sijui kocha anatumia mfumo gani, lakini timu yep, nisiwe mnafiki.
Ndio. Umuelewi bado kocha. Bado. Romain Folz bado umuelewi mifumo yake.
Romain Folz anacheza na Wiliete. Timu ni 7 years.
Ndio.
Timu ambayo wachezaji wake ndio wanaotafuta hivi sasa, si ndio?
Ndio.
Angalia timu inavyocheza. Unajiuliza Romain Folz anakuja kupata ushindani kutoka kwa makocha wakubwa kwenye bara la Afrika, kutoka kwenye timu kubwa kwenye bara la Afrika. Vile
Bado hujafurahishwa na performance ya timu ya uwanjani.
of course.
Na kocha mfumo wake bado hujauelewa.
Of course, yani mimi sitaki kuwa vile wanavyosema wale. Ila mimi ninachoamini spiriti ya upambanaji wa wachezaji, spiriti ya timu ya uchezeshaji ni tofauti na msimu uliopita.
Naam.
Msimu uliopita tulikuwa tunamiliki mpira, tulikuwa tunakimbia, tulikuwa tunafunga kwenye mechi ngumu na tunafunga idadi kubwa ya mabao. Achana na mechi hii ya leo.
Ndio.
Achana na ile mechi ya Simba. The way, angalia hata mfano mzuri. Ukirudi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga, Simba amedominate mpira Kwa asilimia kubwa kuliko Yanga. Simba alichokosa kwenye ule mchezo kama nilivyokuambia juzi ni kuscore tu. Lakini everything Simba alifanya kwa usahihi kwa asilimia 100. Leo angalia wale jamaa wanapocheza block game, lakini angalia wanavyohama katikati ya uwanja, kuna mianya mingi. Nikajiuliza hii timu inavyotoa mianya kama inakuja kucheza na timu yenye ushindani wa hali ya juu. Nikimtolea mfano Experience da Tunis, timu ngumu sana hiyo.
Ndio.
Achana na wale mabingwa wa Afrika mara 10.
Al Ahly.
Achana nao hao. Achana na zile timu zenye za Kiarabu zile. Zile zinakupiga tachi mpaka golini kwako. Achana nazo zile.
Wydad Casablanca, Belouizdad, Raja Casablanca.
RS Berkane, Belouizdad, Raja Casablanca, si ndio? Bado kule Algeria, ya simu Algeria yapo exactly.
Simwaja.
Bado kuna timu nyingine za Kiarabu ambazo tamaduni zao ni kufanya transition kuanzia golini kwao kwenda katikati ya uwanja kwenda eneo la kwako.
Ndio. Lingine.
Bado hawa watu wataji. Ndio maana nikasema mwalimu ya Yanga, mimi sijui ni watu watanifikiria vipi, lakini kama timu ikiendelea kucheza hivi
Ndio.
story itabadilika.
Story itabadilika. Hatumtaki atoke.
Nisikilize vizuri.
Watamrudisha Nabi.
Sikiliza vizuri. Kama mwalimu timu yake inacheza vile, kesho na kesho kutwa story itakuja kubadilika.
Ndio.
Utakubaliana na mimi kwamba hii sio Yanga. Sio vizuri?
Watu wana
Ama mwalimu wa Yanga aombe apate mechi nyingi za Premier, abadilishe mifumo, abadilishe mbinu. Lakini hivi tutakuja kulaumiana Bipo.
Mtakuja kulaumiana. Wewe. Au sio?
Tulisema
Tulisema. Mifumo haieleweki. Bwana, nilipata wasaa kuona komenti moja ikisema Yanga inatengeneza nafasi nyingi lakini kuzitumia wanatumia chache sana, moja moja mno, lakini timu inakuwa inakata pumzi kwenye dakika hivi kadhaa. Zinaanza vizuri lakini ikifika tu dakika 45 haijaisha, na watu wakasema dakika 20, 30 timu inakuwa ina pumzi. Ndio kitu ambacho unachokimaanisha wewe.
Bipo, kuna wachezaji wanakuja kucheza kwenye ligi yetu kwa promotion ya wanahabari. Ndio maana wale wachezaji wanapoingia kwenye system ya timu, timu inaondoka kwenye mfumo wake, tunabaki kwenye mfumo wao, timu second half haichezi. Utakubaliana na mimi kama ulivyosema. Ni mechi ya pili tunaiangalia kwenye ushindani.
Ndio.
Nikizungumzia mechi ya Simba.
Ndio.
Ukiangalia mechi ya Simba vizuri kabisa, dakika za mwisho kama 10-15, jukwaa letu lilikaa kimya.
Ndio.
Jukwaa letu lilikaa likiamini kwamba lolote linaweza likatokea hivi sasa.
Kimya.
Dakika 12 zinaongezwa. Of course, yani inakwambia kabisa kuna watu walikata tamaa.
Kuna watu walikata tamaa licha wanaongoza bao moja.
Hilo unalosema ni kweli. Leo kwenye nchi yetu mchukue captain wa mashabiki wote,
Ndio.
asajiliwe kwenye klabu kimojawapo hapa,
Mambo.
ipatikane idara ya habari nzuri yenye kufanya promotion. Yule jamaa captain namzungumzia wa mashabiki, unaweza ukamlipa milioni 20
Ndio. Unaweza ukamlipa milioni 20.
kwa promotion tu. Lakini unapofika wakati, wazungu wanasema time will tell, dakika 90 zitaamua yule ni mchezaji, yule sio mchezaji. Wapo wachezaji wameletwa kwa promotion kubwa, kwa advertise kubwa, kwa utambulisho mkubwa.
Ndio.
Sasa hivi unaona kwenye uwanja wanakuwa ni mbadala wa watu kutokea Mbeya.
Unamzungumzia Conte au unamzungumzia nani?
Wewe ndio umesema.
Wanakuwa mbadala watu kutoka Mbeya
Wewe ndio umesema sasa.
Au kuna nani anaotoka Mbeya sasa? Nitafanya research lakini mimi namjua mmoja.
Wewe ndio unasema kwamba anamzungumzia Conte.
Kwa hiyo Dosa unasemaje kwa hii Yanga?
Ndio maana nikasema kipimo cha kwanza tumekiona dhidi ya Simba. Simba ni miongoni mwa vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Unapomfunga Simba Sports Club, unaweza ukatoka front ukasema nimeifunga timu yenye kushika nafasi ya 5 kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Unaweza ukatoka front ukasema nimeifunga timu yenye makombe 22 ya Premier. Unaweza ukatoka front ukasema nimeifunga timu yenye tabia ya kucheza robo finali mutawalia. Waarabu wanasema mutawalia, yani mfululizo 8 times. Hapa tunaweza tukasema tumepata kipimo sahihi. Tumeangalia mechi nyingine dhidi ya Wiliete.
Wiliete.
Kwangu mimi hawakuwa kipimo sahihi.
Kutoka Angola.
Kwangu mimi hawakuwa washindani sahihi.
Ndio.
Which next tusubiri. Lakini the way tunavyocheza, kuna maswali mingi yananifikirisha kuelekea hatua zinazofuata.
Kuna maswali mengi yanakufikirisha. Unaona Yanga inaweza ikaishia makundi au
Huwezi kwenda kucheza nusu fainali ya CAF Champions League forward wako akiwa Prince Dube. Trust me. Hatuzungumzi kwa majungu.
Ndio.
Huko tunapofuata huko. Huko tunapoelekea tunakuja kutana na vilabu ambavyo vimezoea kucheza mashindano ya CAF Champions League. Vina wachezaji quality.
Si Haji unakutana nao tena.
Unakuja kutana na mfano MC FAR Rabat. Unakuja kutana na timu kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Esperance da Tunis, si ndio?
Ndio.
Huwezi ukapata nafasi 7 ukakosa 6 ukafunga moja.
Kwa hiyo kuna haja ya kuwanoa wachezaji wake kwa kocha.
Kwa kiasi kikubwa sana. Kocha aingie kwenye uwanja wa mazoezi, akae na Prince Dube amuulize what's wrong
Kabla upepo hujafika.
kabla upepo hujafika. Aombe Andy Boyeli aje awe mkombozi wake. Sababu ukimwangalia Andy Boyeli unaona kabisa amecomplete kuwa ni mchezaji, height yake, fitness yake, si ndio? Lakini bado kwenye kudeliver, je, ataweza? Tusubiri tuone.
Tusubiri tuone.
Lakini huwezi kwenda kucheza nusu finali ya CAF Champions League forward wako akiwa ni Prince Dube.
Bado anasisitiza.
Bado nasisitiza, Prince Dube, kama una kumbukumbu nzuri kabisa, msimu uliopita alikuwa na tabia hii.
Ndio.
Maneno akawa mengi, maneno akawa mengi, tukamtetea. Mwisho wa siku akaonekana kwa nafikiri alikuwa ni kwa pastor sijui kwa nani kwenye maombi.
TP Mazembe.
Baada hapo akaja akazunguka kwenye TP Mazembe. Lakini TP Mazembe pia haikuwa TP Mazembe ile.
Ilikuwa wafu wa kukutana hiyo nakwambia. Sio mchezo.
Kwa lazima mwalimu akakae na washambuliaji wake. Tunao wachezaji ambao wana create chances za kutosha. Nimemzungumzia vizuri Mohamed Doumbia. Nimewahi kukwambia na hili nakwambia tena.
Ndio.
Mohamed Doumbia hastahili kabisa kucheza Yanga.
Stahili kabisa kucheza.
Kabisa. Kucheza kwenye timu yoyote ya Tanzania.
Kucheza kwenye timu yoyote ya Tanzania.
Maana kwamba ana kiwango kikubwa kuliko
Klabu zetu.
project za vilabu vyetu. Vilabu vyetu vina umri mkubwa. Kuna mmoja na miaka 90, kuna mmoja na 89, lakini project zao,
Azilizishi.
malengo yao. Mmoja anakuambia mimi naota kucheza nusu finali.
Yeye anaota.
Yeye anaota. Mwingine anakuambia
Hivyo ni piga makundi.
mimi ngoja nifike makundi au nitaona kombe la zamani.
Afu tutaona.
Sasa utafika makundi mshambuliaji huyu Dube. Ni hatari. Ni nini hiyo?
Sio mchezo.
Hiyo ni hatari. Ndio maana nakwambia akakae coach, akakae na wachezaji.
Ndio.
Aende akamwambia Ecua, acha utoto.
Ndio.
Punguza mambo mengi, tupo kwenye ligi ya kiume.
Tupo kwenye ligi ya kiume. Tuna miaka 90 as a club. Sio unaona vizuri? Lakini hatuja kucheza nusu finali ya CAF Champions League. Unaona vizuri?
Ndio.
Tuna miaka 90. Kumbukumbu inaonyesha mwaka juzi tumecheza robo finali ya CAF Champions League. Tukatolewa kwa magumashi kwenye South Africa. Punguza mambo.
Ndio.
Tucheze kana kwamba tumeona kombe ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Vinginevyo tutakuja kuwalaumu wa wachezaji. Sababu kuna baadhi ya mashabiki wao, mchezaji anapopiga tobo, mchezaji anapopiga kanzu, wao ndio furaha yao.
Ndio.
Lakini sisi wana football halisi tunaamini football ni mchezo wa mabao.
Football.
Ni mchezo wa mabao.
Bwana Dosa, tunamaliza vipi? Nikuache jioni.
Tunamalizaje?
Nakusikiliza. Yanga Roman Food.
Cha kumaliza Bipo, waambie watazamaji wa Bipo, Mungu wetu halali.
Ndio. Mungu wetu
Halali. Mungu wetu hapatwi na usingizi.
ndio Hapatwi na usingizi.
Waambie wana Bipo, sisi tunamtegemea yeye, sisi hatumtegemei mtu. Asante sana.
Shukrani sana.